Michongo TV.
Mimi naitwa Getrude Kokwenda Ndibalema. Kwa takribani miaka 8 nimekuwa ndani ya siasa nchini Tanzania, siasa za upinzani ndani ya chama kikubwa kabisa cha upinzani Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA. Nimekuwa kama naibu, kipindi hiko mwenyekiti akiwa Patrobas Katambi, sasa hivi ni mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini. Nilianza siasa zangu za upinzani mwaka 2010 na safari yangu ya siasa za upinzani ilianza rasmi pale nilipokuwa mwenyekiti wa vijana kupitia UDOM, nikiwa kama mwenyekiti wa BAVICHA kwenye College ya Social Science and Humanities. Lakini nilipofika 2014 nikazidi kukomaa na kuwa naibu katibu mkuu wa Baraza la Vijana CHADEMA kwa upande wa Tanzania Bara kwa kuchaguliwa tukiwa wagombea 8. Lakini nilipofika mwaka 2018 mwezi wa 3 niliingia maamuzi ya kujiuzuru nafasi ya naibu katibu mkuu na kufanya mambo yangu binafsi, ambapo niliamua kuanzisha kipindi changu cha television kinachoruka kupitia Star TV. Na sasa tunapozungumza ni takriban mwaka mmoja tangu niamue kuresign nafasi yangu niliyokuwa nayo ndani ya BAVICHA. Kwa takriban mwaka mzima ambao nimeweza kukaa kwa shughuli binafsi kama nilivyosema, ikiwa ni sababu kuu ya mimi kuresign nafasi zangu. Kilikuwa ni kipindi ambacho nilifanya mambo binafsi, lakini nikitafakari siasa za nchi, lakini pia nikijichambua na kuona uelekeo upi ambao unanifaa kisiasa. Ndoto yangu ni kuwa mwanasiasa na ninaipenda siasa. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja nikafikiria na kuona kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kinanifaa mimi kuendeleza ndoto zangu za kisiasa kama kijana, lakini pia yale ambayo nilikuwa natamani kuyafanya kupitia BAVICHA, kupitia CHADEMA, naweza nikayafanya kwa kiupekee kabisa kupitia UVCCM, kupitia Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2010 wakati tunajiunga vijana wengi sana pale Chuo Kikuu cha Dodoma katika siasa za upinzani, wengi tulijiunga tukiamini kwamba chama tunachojiunga ni chama ambacho ni cha demokrasia kama chenyewe kinavyojiita, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini pia tuliamini kwamba ni chama ambacho kinakwenda kuleta mabadiliko, ni chama ambacho kinakwenda kuleta mageuzi, ni chama ambacho tunakwenda kupambania sisi vijana kuhakikisha kwamba yale ambayo tunayatamani yafanyike, ambayo kwa kipindi hiko tulihisi labda kupitia Chama cha Mapinduzi hayafanyiki, basi yanaweza yakafanyika kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA. Nje ya yote tukaaminishwa zaidi kwamba kile chama ni chama cha vijana, chama kinacholea vijana, chama kinachoandaa vijana kisiasa. Kwa hiyo wengi vijana wakakimbilia huko, na mimi nikiwa ni mmojawapo, na tulifanya harakati kwa kiasi kikubwa sana kwa kujitolea, na wengine nikiwa mmojawapo, tukafikia hatua mpaka ya kusimamishwa vyuo. Tumekaa nyumbani kwa muda mrefu, hatukukata tamaa, tukaendelea kufanya siasa za vyama vya upinzani, na wengine wakapoteza masomo yao kabisa kabisa. Lakini leo mimi Getrude Kokwenda Ndibalema, bila unafiki wowote kabisa, kupitia vyombo hivi vya habari ambavyo vipo hapa, napenda tu kuambia kwamba yale ambayo tulikuwa tukiyaamini, tukizani tutayaishi, si yale ambayo tuliyakuta kule tulipoenda. Moja, si chama ambacho kinalea vijana. Tunasema kwamba mchungaji yeyote ambaye anachunga kondoo wake atahakikisha kwamba kondoo wake wale wanakula vizuri, wanakunywa vizuri, wanatoka zizini na kurudi salama. Endapo siku moja atagundua kwamba kuna kondoo mmoja amepotea, basi atahakikisha anamtafuta na kujua amepatwa na tatizo gani. Lakini CHADEMA hakikuwa chama ambacho kinalea vijana, hakikuwa chama ambacho kinawaandaa vijana, wala hakikuwa chama ambacho kinawasikiliza vijana. Nikikwambia kwamba kwa takribani mwaka mzima tangu nilipoamua kujiuzuru, sijawahi kuulizwa na kiongozi yeyote Kwamba wewe Ndibalema umekaa ndani ya Chadema kwa takribani miaka 8. Tumekutumia vizuri ukiwa UDOM. Mmefanya mambo mengi, migomo, mmehamasisha vitu vingi, umekuwa kiongozi wa kitaifa. Tumekaa na wewe kwenye vikao mbalimbali. Tatizo ni nini? Sijawahi kuulizwa hivyo. Na mimi nilikaa makusudi tu kwa takribani mwaka mzima nione labda wenzangu wana mpango upi, labda watajua yale matatizo ambayo tulikuwa tukiyajadili, tukiclaim kila siku, labda watabadili na kuniita na kusema kwamba okay fine, tatizo ni nini Ndibalema, kitu gani kimetokea, changamoto gani ambazo zimekukumba. Lakini katika kudhihirisha kwamba wao si chama ambacho kinawaandaa vijana, labda kinaandaa vijana kwa maana ya baadhi ya vijana, si vijana wote, labda vijana ambao wanatoka kwenye ukanda fulani, vijana ambao wanatoka kwenye mikoa fulani, lakini kuna vijana ambao tukiwa tuko mule tupo kwa ajili tu ya kukitumikia chama, lakini si kwa lengo la wao kutuandaa sisi kufika malengo yetu ya kisiasa. Mimi ni mwanasiasa, nimezaliwa kuwa mwanasiasa na naipenda siasa. Ndoto yangu ipo kwenye siasa, japokuwa nipo kwenye masuala ya media pia, lakini leo nimeamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Na sababu kubwa kabisa ambayo imenifanya nijiunge na Chama cha Mapinduzi, kwa takriban mwaka mzima kuna vitu ambavyo niliviona. Kwa muda mrefu sana nchi yetu tumekuwa tukilalamika kwamba tunahitaji ahadi za mwanatano zifanyiwe kazi. Lakini wengi tumekuwa tukisema kwamba tunahitaji tunu za taifa zifanyiwe kazi. Tumekuwa tukilalamika kwa muda mrefu sana. Na niwakumbushe tu kidogo, zipo ahadi za mwanatano 10. Ya kwanza inasema binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote. Nitajitolea nafsi yangu kuondoa umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Ya nne inasema rushwa ni adui wa haki, sitapokea wala kutoa rushwa. Hiyo namba 4 inaweka msisitizo kwa sababu Mheshimiwa Rais tangu ameingia madarakani amekuwa akisimamia suala la rushwa, tumeona mahakama ya mafisadi ikianzishwa na kadhalika. Lakini ahadi ya mwanatano namba 5 inasema cheo ni dhamana, sitakitumikia cheo changu wala kwa mtu mwingine yoyote au kwa faida yangu binafsi. Tumeona Mheshimiwa Rais amekuwa akibadilisha nafasi za uongozi kwa watu mbalimbali ambao wanakwenda kinyume na sheria ama kinyume na katiba. Lakini namba 6 inasema nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote. Mimi nimesoma kwa kodi ya nchi yangu, ya Watanzania wenzangu. Kwa hiyo namba 6 hii naifanyia leo kazi kwa elimu niliyoipata kupitia kodi zangu, kwa kufanya maamuzi ambayo nimeyatafakari kwa muda mrefu na ninaiona nchi ya Tanzania ni wapi inapaswa kwenda na ni nani ambaye ana uwezo wa kuipeleka kule ambako tunataka. Leo tumempata rais ambaye ana uwezo wa kufanya yale ambayo tulikuwa tukiyatamani kwa muda mrefu. Lakini pia rais anapaswa kuwa na msaada wa vijana ambao ni makini, watamsaidia kuhakikisha kwamba zile ndoto zake ambazo anatamani kuzifanya kupitia nchi yetu mama Tanzania zinakwenda kutimia. Na mimi nikaona kupitia UVCCM, kupitia Chama cha Mapinduzi, ninaweza nikaisaidia nchi yangu kwa kupitia elimu yangu, uwezo wangu, uzoefu wangu, kwa kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa sehemu salama, Tanzania inakuwa ni nchi ya maendeleo, Tanzania inakuwa ni nchi ambayo tunaitamani kwa takribani miaka 50 tulioishi ili iweze kufika. Lakini namba 7 inasema nitashirikiana na wenzangu wote kuijenga nchi yangu. Namba 8 inasema nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Tumeona Mheshimiwa Rais kila siku akisisitiza kwamba yeye ni msema kweli, mpenzi wa Mungu. Tunahitaji kuwa na chama ambacho viongozi wake ni wasema kweli, fitina kwao ni mwiko. Kwa miaka ambayo nimeishi Chadema, nimeishi katika chama ambacho naweza nikasema kwamba mambo mengi yamekuwa yakitokea. Mambo mengi yamekuwa yakitokea, lakini ukihoji ama ukiuliza kunakuwa kuna walakini na uonekane kwamba wewe ni wa tofauti, wewe ni msaliti. Tumeshuhudia wasaliti wengi sana ambao wameishi ndani ya Chadema na sasa hivi hawako Chadema. Tumeona vijana wengi sana wakitolewa, wakifanyiwa fitina za kutoka kwa sababu tu ya kwamba wao ni watu wa kuhoji na kuuliza. Kwa hiyo leo nimejiunga na Chama cha Mapinduzi nikiamini kwamba wanasimamia misingi ya ahadi za mwanatano inayosema kwamba nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Na mimi Ndibalema naamini kwamba niko mikono salama ambayo itaniwezesha mimi kusema ukweli daima na fitina kuwa mwiko. Namba 9, nitakuwa mwanachama mwaminifu.
Wa TANU ambapo sasa hivi ni CCM na raia mwema wa Tanganyika ambapo sasa hivi ni Tanzania. Lakini namba 10, nitakuwa mtiifu na mwaminifu kwa rais wa serikali ya Tanganyika ambayo sasa hivi ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hizi ahadi za mwanatano kwa asilimia zaidi ya 90 zimeanza kufanyiwa kazi katika awamu ya 5. Lakini hizi ahadi za mwanatano kulingana na Chama cha Mapinduzi ambavyo kwa sasa kupitia awamu ya 5 zimeweza kufanya kazi vizuri, zinapelekea kuonyesha matumaini ya zile tunu za taifa, kwa maana ya kwamba zinakwenda ama zimeanza kuzaa uadilifu, uwazi, uzalendo, uwajibikaji, lugha ya taifa, umoja na utu wa Mtanzania. Kwa maana hiyo kwamba mimi leo Getrude naachana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na rasmi ninaomba kwa ridhaa yako Mheshimiwa unipokee nikiwa kama mwanachama mpya wa Chama cha Mapinduzi.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.